Ya umri wa miaka 23 Emerging Stars ambao waliweza kutoa ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya taifa la Zambia kwenye mechi ya kundi ba ambayo ni mechi za COSAFA ambazo zinaendelea kule Afrika Kusini. Kumbuka ya kwamba Austine Odhiambo aliweza kufunga goli moja naye Patrick Otieno akiweza kufunga goli la pili na kuhakikishia ushindi vijana hawa wa Emerging Stars. Hebu tusikize kauli ya mkufunzi Ken Odhiambo kuhusiana na mchuano huo na maandalizi yake dhidi ya mechi yao dhidi ya Komoro.
First game, we knew it wasn't going to be easy. In fact, this was the game which we knew was going to be very difficult. That's why we came, and in the first half, we knew we had to get early goals so that the second half, then we'd make sure they play in front of us. So in the first half, we realized that their fullbacks were always trying to overlap. So we knew if we get that ball and put it behind them, we'll have space and then cross it and then finish. So I believe this win has really motivated the players. Come the next game against Comoros, I think we are even planning to perform better. And God willing, who knows, we might end up leaving this trophy. I think when we came into this game, we knew this is a strong side, and our aim was to deny them those, not to allow them pass into the passing lanes. That was the first thing. And then the other thing was to make sure they don't bring those crosses, because they were trying to spread us wide. And then the other thing was, in our mind, we knew if we get early goals, they'll come at us. So we knew we'll sit and then hit them on the counter, which we didn't do very well. But I think that is one area we need to work on. But now this one is gone, so we are planning for the Comoros game, which God willing, if things go well.
There is Atieno sends the keeper the wrong way, and it's Kenya, the invitees that get off to the flying start here. And welcome the deserving leads after a great call by the Mauritian referee then, Patrice Manazar.
Caught on the wrong side and paid the price. And I'm sure when he looks back, Chinga will say, I could have done better than that. But there, Austine Atieno picking a spot and emphatically putting it there.
Kalum, the qualifiers, they lost to the qualifiers. Poland towards the far post. Oh! They've stuck it in at the Kenyans. Again, lovely work out wide on the right side, and arriving there in the nick of time from the blind side is Patrick Otieno. And Kenya giving us a shock to the system. Nice and early in this match. Inside 20 minutes.
Naam, ndo vijana hao wa timu ya taifa Emerging Stars ambao ni vijana chini ya umri wa miaka 23 baada ya kufanya vizuri sana katika mchuano huo dhidi ya Zambia, mchuano wa kwanza ufunguzi wa mechi za COSAFA kwa timu ya taifa. Na sasa nitamshirikisha mchanganuzi wangu Oliver Kiverenge kuhusiana na mchuano huo. Kwanza kabisa, mchuano huu unamaanisha haswa ushindi huu wa Emerging Stars, mchuano wa kwanza wametoa ushindi dhidi ya taifa ambalo ni taifa, tukizungumzia soka la Afrika, ni baadhi ya mataifa ambayo ni ama taifa ambalo ni tajika katika ulingo wa spoti hapa ama ulingo wa soka hapa Afrika. Ushindi huu unamaanisha nini kwa timu ya taifa?
Nadhani kwamba vijana hawa Emerging Stars wametoa darasa huru kwa kile labda kikosi cha timu kubwa ya Harambee Stars. Manake ni vijana ambao wanaonyesha uzoefu wao, ni vijana ambao wanaonyesha kwamba tuna kipaji ambacho labda siku za hapo mbeleni tutatoa talanta nzuri katika timu ya taifa. Nafikiri vijana hawa Emerging Stars, kile ambacho mkufunzi Ken Odhiambo alichokifanya ni kwamba alichukua vijana hawa kisha akawachukua wale wachezaji ambao labda wana experience katika ligi kuu hapa nchini, akina Austine Odhiambo, ambao watawapea hawa vijana maarifa au watawapea hawa vijana motisha ya kuendelea kucheza. Nadhani kwamba iwapo mkufunzi wa Harambee Stars Engin Firat anaangalia vijana hawa, inafaa kujua kwamba labda wachezaji kadhaa katika timu kuu ya Harambee Stars labda magoti yamechoka, hawachukui hawa vijana wadogo ambao kwa sasa hivi wanaonyesha kuwa na vipaji maridhawa katika timu hii ya Emerging Stars. Kwa hivyo nadhani kwamba vijana hawa Emerging Stars siku za Hapo mbeleni watakuwa vijana ambao wataiaminisha kwamba tunajua mpira sana katika mpira huu wa taifa wa Kenya.
Unazungumziaje kushirikishwa soka wachezaji wa hapa nchini, wa ligi hapa nchini, na umeonyesha mchezo mzuri sana ukipoangalia mchezaji Benson Omala, Austine Odhiambo, baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa nguzo muhimu katika timu hiyo katika mchuano wao dhidi ya Zambia. Unazungumziaje haswa ligi hapa nchini na wachezaji hao ambao wanashiriki ligi hapa nchini kuweza kufanya vizuri katika mechi ama mashindano hayo?
Mimi duo ya Benson Omala na Austine Odhiambo nimeishi kuikubali. Ni kati ya duo ambazo zimewahi kutokea katika ligi kuu ya KPL hapa nchini. Achia mbali ile duo ya kina Titus Mulama na kina John Baraza pale Sofapaka, achia mbali ile duo ya kina Paul Were na kina Alan Wanga pale FC Leopard. Hii duo ya Austine Odhiambo na Benson Omala ni duo ambayo inafanya kazi nzuri sana katika ligi kuu ya KPL, hasa katika timu ya Gor Mahia. Nadhani kwamba kushirikisha vijana au kushirikisha wachezaji ambao wanacheza hapa nchini katika michuano hii ya COSAFA inatoa mwanya mzuri wa vijana hawa kuonyesha vipaji vyao kwamba dunia angalau itapata nafasi ya kutazama. Nafikiri jinsi ninavyosema kwamba yafaa tuangalie kwamba tuna vipaji hapa nchini ambavyo inafaa tuendelee kuvikuza. Tusiangalie tu kwamba mchezaji kwamba labda anacheza nje ya taifa. Utapata mchezaji labda anacheza nje ya taifa, mchezaji hapati namba kwa timu ile, lakini utapata ameitwa kwenye kikosi labda cha taifa. Hayo ni makosa ambayo hafai tuyarudie. Angalau wacheni tuwachukue hawa vijana angalau ambao wanacheza hapa nchini. Hao ni vijana ambao wataonyesha, watatoa nafasi nzuri sana kwa kustawisha timu kubwa ya Harambee Stars.
Sasa tusonge mbele baada ya ushindi huo, na umeonyesha kwamba timu ya taifa ina uwezo mkubwa sana kufanya vizuri katika mashindano haya ambayo yanaendelea kule Afrika Kusini. Sasa kesho kuna mchuano wao wa pili ambao utakuwa inacheza dhidi ya Komoro. Kumbuka kwamba hao Komoro waliweza kupigwa na Zambia, kwa hiyo inamaanisha kwamba pia wanahitaji ushindi. Je, nini ambacho mkufunzi Ken Odhiambo anafanya kufanya kuhakikisha kwamba amepata ushindi mwingine na kuhakikisha kwamba amefuzu katika awamu inayofuata?
Visiwa vya Komoro siwezi sema kwamba hatuwezi ingilia kwenye mechi ile ya Comoros tukisema kwamba labda Comoros ni timu ndogo au Comoros alipoteza mechi yao ya kwanza na sisi tukapata ushindi mechi yetu ya kwanza. Tukienda kwenye ile mechi lazima tuwe na mentality kwamba hapa tumekuja kushindana na watu ambao wanajua mpira, tujakuja kushindana labda na vibonde ambao wanacheza kwenye mpira, ambao wapo kwenye mpira. Hii michuano ya COSAFA nafikiri imebeba timu ambazo wakina Zambia, timu ambazo zina uzoefu mzuri. Kwa hivyo mechi ya kesho mkufunzi Ken Odhiambo yafaa azungumze na vijana wake, awaambie kwamba wasibebe ile mentality kwamba waidharau timu ya Comoros. Kwa hivyo wakiingia kwenye mechi ile vijana wa Harambee Stars, vijana wa Emerging Stars wawe na mentality ya kupata ushindi katika mechi ile, na ukipata ushindi katika mechi ile tutaona wamefuzu moja kwa moja katika awamu itakayofuata katika mashindano ya COSAFA.
Ubashiri wako wa mchuano huo wa Komoro dhidi ya Emerging Stars itakuwa ni mwendo wa saa 7.
Saa 7 hapo naipa Emerging Stars ushindi wa 1-1.
Naam.
Naam.
Haya, tutakuwa tuna